Anasema katika kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3, maana watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Hapa nataka nisimame kidogo. Kuna Yanga na Simba hapa, si unanielewa? Unakuta Wakristo wanagombana mpaka wanafarakana kwa sababu huyu Yanga, huyu Simba. Huyo jana kapata bao 7, alipoamka kaenda kumganga, wewe bwege, umesikia wanaume wale jana, mtaona leo. Huyu naye hajapiga msaki, pumbavu wewe. Na kutoka hapo unakuja kwenye ibada. Mnacheka. Watu wanakodi kosa hapa, anaenda kuangalia mechi Bukoba. Lakini tukitaka hapa tutengeneze kanisa hawana hela. Mimi napenda mpira. Mi Yanga. Lakini sijawahi kwenda kwenye mechi. Halafu niliteuliwa nikawekwa kwenye kamati ya nidhamu Yanga. Kikao kilifanyika Dodoma. Wakati sijaokoka, hata wachezaji wa Yanga wa zamani wanajua kina Adolf na namba zao wengi tu hapo. Lakini sijakanyaga kwenye hicho kikao cha kamati. Mimi namtumikia Mungu mwingine. Amen.